Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Kalima Story pamoja na mtoto wa Zari the Boss Lady ambaye ni Pinto. Pinto juzi kati alikuwa anasherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa. Kalima Story akawa ameposti na kusema kwamba mama mkwe wangu Zari the Boss Lady, naomba huyu kijana unipatie mimi niweze kuwa naye, manake anadai kwamba yeye anampenda sana, lakini hatujui, lakini inawezekana ni jokes, lakini kumbe mtu anapitia mle mle. Unajua watu wanaanzaga hivyo hivyo, mtu anaweza kuwa anaongea anaelezea hisia zake, lakini watu wakasema kwamba hakuna kitu chochote hapa, ni uongo, unajua zile, lakini kumbe ndo anafikisha ujumbe wake hivyo, unaona. Sasa leo bana, kuna picha ambayo imeweza kupostiwa kule na kwenye peji za Zari the Boss Lady za mashabiki wa Zari. Huyu Pinto mtoto wa Zari akiwa na mdada, unaona, ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake ambayo ilikuwa ni tarehe kama tarehe 7 hivi, umeona. Kaposti picha hii, imepostiwa picha hiyo akiwa na mdada. Kalima Story akawa amekuja kuichukua ile picha na kuandika ujumbe mzito sana, kama vile kaumia, unajua zile kaumia kijana huyu ambaye ni mtoto wa Zari the Boss Lady kwa amemchukua huyu mdada. By the way, inawezekana ni utani ninavyosema mimi, inawezekana ni utani wa Kalima Story, lakini pia inawezekana anamaanisha. Unajua zile, inawezekana ndio hivyo, mtu akawa anaongea kama utani, huyu anazingua, hana chochote, Kalima Story aga tu ni mtu wa story tu, mtu wa maombea ombea, hawezi. Kumbe ndio hivyo, alishaweka nia, anashaweka dhamira ya kuja kuwa na huyu kijana, na yote inawezekana kwamba katika chini ya jua kila kitu kinawezekana endapo utaamua, kwa sababu tunaona kuna mastaa ambao wameolewa na watu kwa mfano labda tukamtolea mfano Harmonize alikuwa anamuonaga Kajala kwenye TV, anamuona hivi, lakini mwisho wa siku alikuja kuwa naye. Dogo Janja the same, alikuwa anamuonaga Irene Uwoya, bado yeye ni mdogo shule ya msingi, anamuona kwenye movie. Mwisho wa siku alikuja kuwa naye na akafunga naye ndoa, though haikuweza kudumu, wakawa wameachana, lakini ndio hivyo alitimiza ndoto zake. Kwa hiyo pia Kalima Story msakaona si labda ni utani, kumbe anamaanisha kabisa, anamuelewa huyu kijana mtoto wa Zari the Boss Lady. Kaja kupost picha hiyo na kuja kuandika ujumbe huu Kalima Story akasema kwamba Zari the Boss Lady, unachonifanyia wewe na mwanao sio haki kabisa. Akaweka emoji ya kulia sana sana, akasema kwamba nampenda mwanao kutoka moyoni. Umeona umposti bibi wake ili uweze kuniumiza. Nakwambia tu huyo mwanamke hampendi, huyo anampotezea muda wake. Anakwambia huyo mdada ambaye umemposti Zari the Boss Lady hampendi, anampotezea muda wake, mimi ndo nayempenda. Kwa hiyo Kalima Story anasema kwamba ndo ana upendo wa kweli kwa mtoto wa Zari the Boss Lady. Sasa Kalima Story, mshakorofishana na mkwe wako Zari the Boss Lady, utawezana kweli? Mshaga chambana mpaka nasema kwamba Kalima ushuzi leo hii mje kweli au akuoe wewe, mtawezana kweli? Au sitakwenda kukorofishana kila siku mnapigana na mama mkwe wako? Baada ya kusema hivyo Kalima Story, naona comments za watu zimekuwa ni nyingi. Unasema kwamba kwa hiyo Diamond amekuwa baba mkwe, sio Kalima Story? Unachomaanisha hivyo? Kwamba leo hii mtoto wa Zari the Boss Lady akimwoa Kalima Story, basi Diamond atakuwa baba mkwe, na ndo dunia inavyoenda hivyo siku hizi. Unajua wanakuambia mheshimu kila mtu kwa sababu hujui kesho yako. Unaweza kujikuta unaenda kuwa baba mkwe wa Diamond. Diamond alikuwa anamuita baba mkwe kwa sababu Diamond pia ana watoto na Zari the Boss Lady. Wewe akaja kusema kwamba shida iko wapi? Kinachokukera wewe ni nini kama sio njaa? Wanasema kwamba wewe mchokozi, wanasema kwamba au sio? Haya bana Kalima Story, tunakuombea kila la heri, unaweza kubahatika kuwa naye. Wanasema kwamba nani atapenda mwanaye aoe kama mwanamke kanasutana kila siku na watu kila saa kila muda Instagram, hata mimi siwezi. Eti nani atapenda mwanaye aoe kama mwanamke kanasutana kila siku kila wakati kila masaa Instagram. Kalima Story yako kanapenda umbea sana kuliko kula, kanakosoa watu sana. Unasema kwamba haha, aha, haya bana mtanyoka mwaka huu. Unasema kwamba mpuzi wewe Kalima Story, eti umpate mtoto wa Zari kwa uwezo upi? Huyu anasema kwamba hawakutaki, una shobo sana dada, badilika kwanza ndo Zari atakupokea, la sivyo utakuwa unamuona tu kwenye mapicha picha. Unasema kwamba ila wewe akupotezei muda. Sijui na maana gani. Wanasema kwamba utambemenda huyo mtoto bado mdogo. Wewe Kalima Story umekomaa sana na miaka mingi mno. Kwa hiyo huyo mtoto bado ni mdogo sana. Kwa mtoto wa Zari bado miaka 18 si mtu mzima bana, eh? Miaka 18, kikawaida mwanaume takiwa zamani enzi zile Kipindi sisi tunakuwa miaka 18 unaambiwa kwamba inabidi ujitegemee, nenda kajenge sehemu yako. Kama hata kama unajua kipindi kile wazee walikuwa wanamiliki mashamba makubwa sana. Kwa hiyo mzee anakwambia utaenda kujenga kule bondeni kwako, sitaki tena nikuone hapa kwangu. Ushakuwa mtu mzima sasa hivi, unajua zile. Kwa hiyo miaka 18 kwa Pinto ni kawaida, alafu vijana wao watoto wa Zari wamebahatika kuwa na miili, wana miili mikubwa mikubwa sana. Kwa hiyo ni watu wazima by the way, ni wakubwa sasa hivi. Wanasema kwamba Kalima Story, if you really love him, then fight until the end. Kwamba kama ukiwa unampenda basi pambana, pigana hadi mwisho uwe naye. Wanasema kwamba Kalima Story, njoo ujipoze kwangu, mimi bado niko single, lakini anataka Zari the Boss Lady, anataka mtoto wa Zari the Boss Lady akapambane huko. Wanasema kwamba mama mkwe hakutaki wewe, endelea tu kumeza na kula kwa macho. Wanasema kwamba Kalima Story alafu lina miaka 18, uzee wote huo jamani. Haya bana. Nasema Kalima Story, ushaibiwa tayari huyo. Kwa wameamua kuposti kwa makusudi uweze kuumia na bado. Wanasema kwamba jamani Kali hadi nimekuonea huruma. Hivi kweli unampenda? Anaweza kawa anatania tu Kalima Story. Huyu unajua anachangamsha genge na watu waweze kuenjoy na kuburudika. Lakini pia kwa upande wa pili inawezekana pia kwa sababu naye pia ni binadamu na ana hisia, anapenda pia. Kwanza kawa amempenda kijana huyo kwa kuona lina mwili ni jamaa toto linakuwa kwa kasi. Mtoto akawa ameelewa show. Wanasema kwamba Kalima Story, sikuziba watu midomo kulingana na ile skendo. Kwamba wanaziba watu midomo kulingana na ile skendo, sijui skendo gani. Wanasema kwamba mwambie Mnalavu akuunganishie, maana huwa anaenda sana kwa Zari the Boss Lady. Yeah, of course, Mnalavu huwa anawapelekea sana nguo watoto wa Zari the Boss Lady akina Tiffah na Nillan. Kwa hiyo yeye pale huwa anaenda mara kwa mara. Kwa hiyo kama unataka njia rahisi kumpata, basi ongea na Mnalavu afanye connection ya kufika kwa Zari the Boss Lady. Kalima Story unaambiwa hivyo. Unasema kwamba unalia kabisa maskini dada yetu, pole sana ise. Inaonekana unampenda, unamaanisha. Unasema kwamba kutana na kitu kinabana. Watu wanaandika mambo ya ajabu. Anasema kwamba wewe umesema baba yako, kwamba wewe unasema kwamba wewe unamsema kila siku baba mkwe wako ambaye ni Diamond Platnumz, unategemea Zari atakuja kufikirie kukupa mtoto wake. Acha kwanza kumzungumzia Diamond, alafu ndo atakufikiria na wao kama familia. Unasema kwamba au tuwape muda wataachana tu na wenyewe. Wanasema kwamba Kali bana, kwa hiyo unaumia. Wanasema kwamba hebu peleka uchulo wako huko, unajiliza nini sasa jamani? Unataka ukambemende mtoto wa watu? Kaa pembeni Kalima Story. Unasema kwamba mpuzi wewe, acha watu wanaandika vitu vya ovyo. Wanasema kwamba pole sana Isela cha umbea wetu. Wanasema kwamba ila Zari angekulumia tatizo kale kababu kako, utamwachia nani? Na ndio kana kuweka mjini Kalima Story. Endelea kupambana nako hako kababu. Sijui ni kababu gani, kumbe Kalima Story na kababu kama walivyosemaga Mange Kimambi. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Kalima Story baada ya kuwa amemposti Pinto akiwa na kamdada fulani hivi, na yeye Kalima Story akasema kwamba ni mpenzi kake, anamuomba Zari, naomba aachane na huyo mtoto, huyo binti anichukue mimi, kana mpotezea muda wake. Unaona maoni gani? Weka comment yako hapo, sisi tutapita nayo. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.